Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hamjambo watu wa Mungu, hamjambo mkutano, habari za Sabato, mnabarikiwa. Hamjambo watu wetu ambao tunafuatilia katika vituo huko. Bila shaka Mungu anawapigania na kuwabariki sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupatia. Tumekuja kwake jinsi ilivyo, tumepata ibada na bado tunaendelea kupata mibaraka mbalimbali ya masomo na mikutano hii. Basi tuweze kupata ombi kabla ya kuanza kipindi chetu. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umetupangia sisi. Hii ndiyo siku yetu uliotupatia. Tunaikabili na tunaifurahia jinsi ilivyo, tukiamini uko pamoja nasi katika yote. Kuwa nasi katika kipindi hiki, tukaelewe, tukajifunze, tukayaisha haya mambo, kwa sababu umetamani tujifunze na tukayatumie katika maisha yetu. Ni katika jina mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Maradhi ya akili jangwani, maradhi ya akili jangwani, katika mfululizo wa masomo yetu yatosha jangwani, katika istiari ya jangwa la maisha na misukosuko yake na dhiki zake na adha zake, tunatofautiana katika namna ya kukabili na kubeba, na mtu mmoja na mwingine anaweza kabeba tofauti. Na hii ndiyo dhima yetu na mambo ambayo tunayazungumza kila siku hapa katika masuala mazima ya afya, hasa afya ya akili. Na huu ndio mtazamo wetu siku zote nikisimama hapa nikiwatia moyo muweze kufanikiwa katika mambo yote. Tumekuwa tukiongea moja ya changamoto ya maradhi ya akili inaitwa sonona, na tumejifunza sana kwa siku kama mbili tatu, na leo tutakwenda kwa spidi sana kumalizia, lakini nitajitahidi twende taratibu muweze kunielewa. Tiba ya sonona, siku ya jana tuliweza kusema kwa uchache kwamba kuna matibabu kwa ajili ya sonona, na haya matibabu yana ufanisi mkubwa sana. Matibabu haya yanajumuisha dawa, lakini pia matibabu haya yanajumuisha tiba ya maongezi unasii. Na mara nyingi sisi tunaamini tiba ya maongezi ndio inaanza kwanza kabla ya kufika kwa dawa. Kuna mwingine ambaye atahitaji aweze kupewa dawa ili utimamu urudi, alafu tuanze kumpa tiba ya maongezi ajue namna ya kuruka madimbwi asiweze kukanyaga maji. Lakini katika dawa hizi kuna dawa tofauti ambazo zinaweza kusaidia kutibu zile dalili za sonona, lakini sio wagonjwa wote watahitaji kuweza kutibiwa kwa dawa ili kupona. Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba kuna wengine watahitaji kuelewa muktadha halisi wa asili ya tatizo, kwa nini imekuwa hivyo, ili aweze kutoka katika hiyo changamoto. Hata hivyo, watu wote wenye sonona wanahitaji kufanya mabadiliko katika maisha yao, na mabadiliko haya pia yanaweza kusaidia kuzuia hali ya kujirudia kwa ugonjwa wa sonona usiweze kutokea kwa wakati mwingine, na mwisho mtu akaweza kukaa katika namna iliyo sawa. Tiba za kisaikolojia mara nyingi husaidia wagonjwa kufanya mabadiliko yanayohitajika. Mabadiliko haya yawezekana atasaidia sana kupunguza hizo dalili na kumfanya hali ya mambo isiwe kama vile inavyokuwa. Siku ya jana nikasema hatua ya awali ni lazima amuone daktari, amfanyie utambuzi wa ujumla wa ugonjwa na kuhakikisha kwamba hakuna uhusiano wa hizo dalili na changamoto zingine ambazo huenda anapitia katika magonjwa mengine ya mwili, labda ndiyo maana imepelekea akapitia katika hiyo changamoto. Siku ya leo tutaka tuangalie kwa sehemu kubwa kwamba basi ile first aid ni ipi, kwamba nitafanyaje kabla ya kwenda hospitali. Hizi ni dondoo za usaidizi, dondoo za usaidizi binafsi kwa mtu mwenye sonona Ambayo wanajamii tunaweza tukafanya kwa sehemu yetu, huku tukifanya michakato ya msingi kumfikisha kwa wataalamu waweze kumsaidia. Namba moja, tunasema jaribu kuelewa kwamba sonona ni ugonjwa na sio uvivu au ulegevu ambao mara ya kwanza wengi wanasema hivyo. Siku hizi anapenda kulialia, siku hizi anapenda kunyamaza, siku hizi anakuwa tu mvivu mvivu. Huo ni ugonjwa na jinsi ambavyo anakuwa anapitia. Jambo la pili tunasema fahamu sonona ni ugonjwa jinsi unavyojisikia, na kujisikia huko kunasababishwa na ugonjwa, na ndio maana anakuwa hivyo jinsi anavyokuwa. Kwa hiyo ipo haja ya kumpeleka katika sehemu za kupata tiba na akapata msaada mapema, arudi kuwa mtu yule ambaye alikuwa maridadi. Jambo la tatu tunasema pangilia kazi zako za kila siku, kazi zile ndogo ndogo unazoweza kuzifanya. Maofisini kuna yale matrei tunaita envelope, ile first in first out. Jambo la kwanza ndio unalishughulikia kwa sababu lina uhitaji wa haraka, afu lingine litasubiri. Na katika hapa tunataka tulete mkazo wa msingi. Hata wewe unapotaka mtu akusaidie jambo lako, hebu basi kuwa na subira. Naye ana mambo yake mengi huko kichwani anayasubirisha, na mengine hawezi kukuambia. Sasa mwingine anakuambia nipe jibu langu sasa hivi nasubiri, mbona nimekutumia unijibu? Wewe utakuwa una shida, tulia. Naye ana mambo yake mengi huko, ana foleni nyingi. Mimi mwenyewe mpaka kuna wakati nawaambia watu, ukipiga simu sijapokea, tuma message. Kuna wakati na mimi na mambo yangu mengi na kuona kabisa unapiga simu ila sipokei, nitavurugwa. Na mimi najiponya nafsi yangu, mambo ndo yako hivyo. Kwa hiyo ukipiga simu basi unatuma message. So unapiga simu yako hata upokei. Hii ni simu yangu, kwani nipokee simu yako kwenye simu yangu? Kwa subiri, tusubiriane na mimi nimalize tabu zangu, nikwambie niliona ulinipigia. Hivi ulikuwa unasemaje? Samahani, kuna jambo nilikuwa nafuatilia. Na sio unakaa upokei simu zangu, una tabia mbaya, huyu mwanamke apokei simu zangu. Iko hivyo. Si ndio mpaka wengine akikukuta online anataka uchati na yeye tu, si ndio? Wale vijana ambao wanaingia kwenye mahusiano wanasema baby uko online hata uchati na mimi. Unachati na nani? Anachati na watu. So muda wote wa kuchati na wewe, lazima kazi zingine ziendelee. Wewe baadaye utamtoa kwenye ule uwepo wa msingi. Si ndio utaratibu huo jamani? Lazima tukubali, huo ndio utaratibu. Kinyume na hapo maisha yatatushinda. Fanya mambo yanayokufanya ujisikie vizuri. Katika maisha kuna mambo tunayafurahia, tunajisikia tukiyafanya. Basi lazima tutiane moyo kuyafanya hayo mambo ambayo tukiyafanya tunajisikia vizuri. Na kwa sababu hayo mambo sio kinyume na taratibu za kwenye jamii yetu, basi yafanye tu kwa sababu unajisikia vizuri. Jambo lingine tunasema jichanganye na watu wengine. Naongelea jinsi unavyojisikia. Katika kuongelea huku ni muhimu sana kuliko kukua msiri. Na katika maisha tunahimiza kwamba usiwe msiri. Ukiwa msiri utapata changamoto sana. Jaribu kushirikisha watu mambo unavyoyapitia. Jaribu kuwaambia mitazamo ambayo unayapitia katika maisha. Kwa watu ambao wanaishi Arusha atakubaliana na mimi, ule mlima Meru pale mjini unaonekana mrefu sana. Ila kwa mtu anayetokea Moshi ataona mbona huku nyuma huku wa kawaida huko slope. Kwa ambaye anatokea Namanga atasema mbona kwa nyuma huku wa kawaida. Kwa kona uliokaa wewe ndo tabu yako. Lakini ukiwaambia wengine atakwambia mbona kwa huku huyo hana shida, huyo wewe mjui, huyo mfanya hivi na hivi. Kwa ukibadilisha mtazamo wako unaweza ukapata nafuu kidogo, na tukishare mitazamo inatusaidia watu wengine watuambie wanaonaje upande wa pili. Jambo lingine tunasema atarajie hisia zake au utarajie hisia zako kubadilika taratibu. Kwa sababu kumbuka haya ni mawazo, mawazo yanabadilika taratibu, mazoea hujenga tabia. Tumekuwa tukisikia kila siku, mazoea hujenga tabia. Kwa taratibu, subconsciously tuliongea kipindi fulani wakati tunaweka msisitizo, taratibu unazoea, unasema kumbe hii ndio kawaida. Na ndio maana huwa tunatia shime, usikubali jambo baya linatokea unasema litarekebishika siku nyingine. Likabili hapo hapo, kwa sababu ukiliacha mwisho utazoea. Utazoea hali mbaya, mwisho utazoea Uchafu, nasema ndivyo tulishazoea, anakuaga mchafu mchafu kila siku. Usikubali, lazima ufanye mabadiliko kwa uchache. Jambo lingine tunasema epuka matumizi ya vilewesho, epuka utumiaji wa sigara, epuka utumiaji wa dawa za kulevya, labda hata kama ni pombe. Hivi ni vitu ambavyo vinabadilisha mfumo wa fahamu na akili. Vikibadilisha mfumo wa fahamu na akili, vitakuletea tafsiri tofauti, tafsiri ya mambo. Kuna mtu mwingine basi akivuta hivi vitu, mfano kama akitumia pombe, pombe ni depressant agent, yani inakandamiza hisia. Kwa hiyo unajiona tu mambo yanaenda vizuri. Ndio maana kuna mtu anakunywa pombe akiwa anajua enda kazini, kwa sababu pale kazini huenda kuna kitu anapitia. Kwa hiyo akinywa ile pombe, akifika pale ofisini anaona watu wote wa kawaida, hata bosi anamfanyia tu hivyo. Anaona kawaida. Anakunywa pombe wakati anajua enda nyumbani kwa mke wake mzuri na watoto wazuri. Sasa hawakuoni. Kwa mimi kama mtaalamu naona hapa kuna shida, huyu anakunywaje pombe akienda sehemu ambazo anatakiwa tumuone umaridadi wake? Umaridadi wetu unapimwa katika sehemu mbili. Tunaupima umaridadi wako nyumbani kwa watoto wako na mme wako na watoto wako na mke wako pale. Yaani pale ndo tukuone baba, tumuone mama, tumuone mtoto. Lakini sasa mtu ndo anafanya mambo pale, anavuta bangi zake, akija yale maeneo hatumuoni umaridadi wake. Na sisi tukimuona kama wataalamu tunasema huyu ana shida. Kwa nini anatumia hivi vitu vinavyobadilisha uwezo wake wa kupasivu mambo, wa kutafsiri mambo? Anatumiaje vitu kama hivi katika maeneo kama hayo? Na inatuambia kwamba huenda kuna kitu anapitia, na katika hali yake ya kukabiliana na uhalisia lazima aguse hivyo vitu, kudanganyia hakuna kinachoendelea. Sasa hilo ni tatizo, tunatia shime tusifike huko. Lakini jambo lingine tunasema aruhusu marafiki, uruhusu marafiki, uruhusu wanafamilia kuwa sehemu ya kukusaidia. Na hapa tunatia shime kwamba usiogope kuomba msaada. Sasa hii inarudi kwa sisi wanandugu, wanafamilia. Mara nyingi hata tukienda kwenye hoteli, pale reception, pale mapokezi, wanakaa watu ambao wana mionekano mizuri, wana matabasamu mazuri, wana walivyovaa vijana wazuri, si ndio inavyokuwa mara nyingi? Na wakifika pale wanakusalimia, ujisikie huko nyumbani, karibu, njoo. Sasa ukae kama uko reception, wewe unayenitazama, wewe ambaye unahisi uumu chochote, wewe ukae huko reception, watu waje wakuambie mambo yao. Wajikute tu anapenda kukushirikisha vitu, na wewe wapokee hivyo hivyo. Na mwingine sio kwamba anakuambia vile ili umsaidie pesa, mwingine sio kwamba anakuja vile, mwingine anataka tu ahisi kwamba unaweza ukakivaa hichi kiatu changu nilichokivaa, kwamba yeye kumbe ilikuwa hivyo. Na tuliona kule mara ya kwanza kwamba wanawake wanapata changamoto kirahisi, lakini wanapona haraka kutokana na jinsi wao walivyo. Wao ni watu ambao hisia zinanyanyuka haraka sana. Atarudi nyumbani atamwambia mume wake, yani wamenivuruga kabisa. Hey, hata ule bosi ule ndo mshenzi kiasi, yani ule ndo mshenzi namba moja kabisa. Anazidi kufunguka. Afu baadaye anambia mke wangu achana nao wale wajinga kabisa, hebu njoo hapa nikukumbatie. Kesi imeisha. Ila wanaume tumebaki tu hivyo hivyo. Yani mimi mwanamume nikasimulie kule, mtaonekana huu ni umama. Si ndio wanasemaga kule duniani, huo ni umama, kila kitu unalalamika lalamika. Huo ni wanawake, kila kitu unalalamika lalamika. Sasa utakufa na tai shingoni. Na ndio maana unapitia hizi changamoto ambao mwishoni tuliona kwamba mtu anawezekana akajiua. Wanaume wanajiua kirahisi sana. Kipigwa hii kitu hii anajitoa uhai. Kama ana silaha anajifumua. Kama ni kujinyonga anajinyonga, afu anaandika maelezo pale, kuna madeni yamenizidi. Na wewe kwa sababu unamuona dhaifu unaanza kusema huyu mjinga sana, madeni ndo nini? Ili jambo lisikie tu kwa mtu, likitokea kwako wewe ndo utaelewa Yesu anakaribia kuja au amechelewa sana. Lielewe hivyo hivyo. Ndio maana tunatiana moyo, tutiane moyo, tusaidiane, kwa sababu mambo ni mengi hapa. Tukae mkao wa kusaidia watu ambao wanapitia hizi changamoto. Na mwisho tunatia mkazo wa msingi. Maisha yetu bado yana mambo mengi. Mambo mengi yanayotokea katika maisha yetu sio wote tunaweza kuyapokea. Kuna vitu anavyopitia mume wako ofisini hawezi hata kukusimulia wakati mwingine. Kuna vitu anavyopitia watoto wako shuleni wanavyomfanyia wenzako, wewe hauna muda hata kumtafuta kujua nini anachopitia. Kuna vitu anapitia labda mwenzi wako, mtu yoyote. Kwa huu jamaa unasaidia kuweza kubebana katika changamoto tunazopitia. Ujamaa huu unatusaidia kuweza kujua nini tunapitia katika maisha. Tunajikuta tunavuka salama. Changamoto ya afya ya akili inatusumbua sana kwenye jamii yetu, na inatusumbua kwa sababu ya mitazamo iliyopo katika jamii kwa sasa hivi. Kila mtu anajitahidi kupambana na hali yake na kujifanya msiri.
Hata maisha ya kifamilia siku hizi hayapo. Zamani mtu anaweza akachukua familia yake akapeleka Iringa akamsalimie dada yake, lakini siku hizi hayo mambo hayapo. Watu hata hawasalimiani, watu hawapigiani simu. Ule ujamaa unaanza kupungua, unapungua, mwisho maisha yanaenda, na hiyo changamoto inazidi kuwa kubwa. Unaogopa hata kumshirikisha dada yako ili jambo, atasema tatizo unawalea watoto wako vibaya. Nikiwaambia mtoto wangu sasa hivi anavuta bangi, mtasimwangu na ukoo mzima. Kwa hiyo inabidi tu wanyamaze. Na watia moyo katika mikutano hii, tunapopambana kusikia habari za kutoka jangwani, jangwani katika majangwa ya mambo tunayopitia katika maisha, tushiriki kuwa watu wa kusaidiana kutoka huko, ili maisha zidi kuwa na maana. Tuzidi kuwa watu wa kukaa katika mkao wa ile reception pale mapokezi, tuwakaribishe ndugu na jamaa zetu kwa mambo anayoyapitia, kwa mambo anayoyatazama, ambao unamuona kabisa mwenendo wake umebadilika, basi ushiriki kumuuliza, siku za karibuni umebadilika, siku za karibuni hauko vizuri. Na wewe uwe kwa sehemu ya kwanza ya msaada kumwambia hicho unachopitia ni tatizo, ipo haja ya kwenda hospitali. Kwa siku kama mbili tatu nilikuwa nikizungumzia depression. Kwa hiyo kesho tutakwenda kuangalia kitu kingine kabla tujaenda kwenye mambo mengine. Mungu nawabariki sana, atupiganie katika yote, tukae na mapambano halisi, kwa sababu mapambano ni halisi na ni makubwa sana. Tukamudu haya mambo, kwa sababu haya ndiyo maisha Mungu katupa na anatuamini tuna uwezo wa kukabili yote ambayo yatatokea katika maisha. Usiogope mpenzi, naomba ufanikiwe, ukafanikiwe katika mambo yote, na afya yako ambayo naizungumza kila siku hapa, nikikazia sia njema, nikikazia utulivu wa akili, ikawa imara na maridadi, ukaishi kulingana na vipawa ambavyo Mungu amekupatia. Basi tuweze kuomba kufunga kipindi hiki. Tunakushukuru sana Yesu, kwa sababu tunaamini bado uko pamoja nasi katika maisha yetu. Endelea kututegemeza katika mapito tunayopitia. Endelea kututia nguvu, kwa sababu unaamini tuna uwezo mkubwa. Tutegemeze katika yote, kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata. Bariki Mama Urio, mbariki mchungaji, tubariki sote Yesu, tukatoke katika majangwa mbalimbali katika maisha haya tunayoyapitia. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.